We fanya hivyo juu yeye hatakuwa wa kwanza kutumia. Ambia every time unanyesha make sure unaweka hizo periods ndio akuwe anamwekea kila siku.
Kabla nikuvunja kwanza juu sasa ni kama hutaki kuongea, si ndio?
Mimi sijaelewa babe.
Haya, hebu nielezee kwanza haraka haraka kabla.
Message umetoa wapi na?
Madam, hebu achana mimi. Fanyana hivi, hebu achana mimi please. With due respect.
Hizi message umetoa wapi?
Mimi si message zenye wewe mwenyewe ulikuwa umedelete, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuniletea kisirani kwa boma yangu?
Hebu fanya hivi. Madam, achana mimi.
Nakuuliza kuja hapo unieleze una nini?
Madam, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuharibu boma yangu?
Ongea, ongea na yeye.
Mbona unaniwekelea mambo yenye sijui ya?
Mama wake usikatae. Mama ni wewe uliniambia tufanye hivi.
Nilikuambia lini?
Mama, nikuulize, huyu ni in-law wako, si ndio? Tuseme pia ni kijana wako, si ameoa yule msichana wako? Ulikubali ndoa yao iendelee? Ulikuwa umekubali?
Eh. Hata huyu kijana hajaleta mahali na nilisema tu acha akaya wajipange kwanza.
Hawajaleta bado.
Bado.
Lakini unamtambua kama ni
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sababu ilikuwa gani?
Kwanza ni nini ulifanya anasema ulifanya?
Ama tumeelewana aje bila sababu kwanza?
Sijakujua kwanza, jiintroduce kwanza, mimi sijakujua.
So unaona niko kwako, hatuna fujo. So unaona kama bwanako hapa ako comfortable na mimi, so unaona I'm a friend to the family.
Mimi siwezi kuwa comfortable na wewe juu sijakujua na nimekupata huko kwangu. So sijui kama wewe ni nani. Kama unaweza jiexplain ujieleze wewe ni nani ndio ninaweza ongea. But hii maneno yangu ni issue na mzee wangu.
Ni issue na mzee wako, si ndio? Okay, niko hapa juu ya hiyo maneno unasema ni issue yako na mzee wako. Yeah. Naitwa Langat. I'm a police officer.
Police officer.
Yes.
Babe, kwani maneno imefikia hapo mpaka unaleta police officer? Si tungeongea maneno ishi.
Si tunataka tujue mbona ulikuwa unataka
Mlikuwa na nafasi muongee maneno yenu.
Ime happen aje? Sasa hii maneno kidogo umeleta polisi. Sasa hii ni nini?
Wewe unasema maneno kidogo.
Nimemuita ndio tujue nilikuwa nakufia nini, nilikuwa nikufe juu ya nini.
Hii maneno ilikuwa tu kidogo. Tulikuwa tuna solve mimi na wewe. Sasa polisi ametokea wapi?
Unaona njama ya kupanga kuwa mtu ni maneno kidogo. Kwako ni kidogo, si ndio?
Hiyo maneno kidogo kwa
Unajua sasa unaona kama ni kidogo. Lakini ikifika
Amekuambia nini yenye wewe unajua?
Hajaniambia kitu. Eh? Lakini si unajua ni nini ulikuwa unapanga kufanya?
Wewe Anafaa hata atuambie saa hii aanze, si amekuja tuelewane kwanza, aanze kutuambia saa hii, saa hii atuambie hiyo shida yote ilitokea wapi ndio ufike ukaniwekea hizo vitu.
Ni nini jamaa aliwafanyia ama alikufanyia hadi ukakuwa na njama kama hiyo? Si ni huyu ni bwanako?
Mi babe, si nakwambia pole.
Pole sasa, pole.
Nikwambia pole. Mi
Pole, ungekuja kuniambia kwa kaburi ningekufa.
haungekufa. Juu hata mimi
No, unaona pipo wako anaona kama hiyo ni mchezo, si ndio?
Eh?
Acha maneno yasemwe mbele, ujue vile utajitetea huko mbele.
Juu hata mimi hiyo story mi niliambiwa tu nifanye but
Ulikuwa unataka kuniua ndo uuze ploti ama ndo ufanye nini?
Kwanza
hapana, sikuwa nataka kuua.
nikuulize, Vile ulifika kwenyu ulimwambia mamako mbona hauko kwako?
My mom. Eh, nilimwambia.
Na ni yeye mlipanga naye?
So my mom aliniambia tufanye hiyo shughuli.
So, okay, si wewe ni mtu mkubwa.
Eh.
Mtu ukiingia kwa ndoa, uko na 7 years kwa ndoa, huyu ni mtu mkubwa, si ndio? Wewe bado ni mtoto, mamako bado anakuendesha akili. Nini anasema?
Ndio sasa hata nashindwa sasa.
Eti mama aliniambia, mama aliniambia. Mtu mkubwa anaambiwa hiyo hata ndio kitu nachukia sana. Sasa hivi uko mkubwa, mtu anaweza kuambia sasa ufanye hii kitu na unajua ni kitu inakuletea shida baadaye.
Juu sasa haiwezekani.
Mamako si uko kwako? Mamako anaishi kwako?
Mamangu.
Bado anakupanga ukiwa kwako?
Mamangu si yako kwake.
But tumesema ati aliniambia, sijui mama aliniambia.
Sasa nitaongea aje na watu wamejaa kwa nyumba? Sasa nitaongea aje babe? Na hii maneno tulikuwa tu solve mimi na wewe.
Lazima uongee juu saa tusipoongelea hapa.
Tumejaa kwa nyumba na sasa tukijaa kabisa utasema nini?
Na mimi siwezi ongea hiyo maneno.
Sasa tusipoongelea hapa tutaongelea mbele basi.
So unaenda?
Sasa huyu mke wako ti mama ameniambia. Kwani mother ndo nawapanga? Huyu mke wako umekuwa mkikaa naye hivi, eti unaona kama
Eh? Hatujakuwa tukikaa hivyo ni kama mama yake ndiye amempoison. Tulikuwa tunakaa tu vizuri. Sasa hii mambo ingine imekujia hapa nyuma nyuma, haieleweki hata.
Ama hii kitu inaendelea kitambo, lakini ndio nimerealize. Juu nimeona kuna venye wewe uko sawa, wewe ni mtu hauna maneno mingi, lakini yeye amekaa ni mtu mkora mkora hivi.
Ni ati sina maneno mingi juu sitaki maneno mingi. Lakini sasa hii aka poison aka Kenya amewekwa, ako ka poison amewekwa na mama yake. Ndio hata mimi nashangaa wanataka kunimaliza juu ya nini?
Huyu mke wako anajua mambo mingi. Wacha nikwambie. Na unasikia anarudishia lawama mamake eti mama aliniambia.
Na unaona hataki kuongea sasa, hataki kusema hata sababu ni gani ya kufanya hivyo.
Kwani na anatoroka huko ndani akitaka kuongea ukweli. Hataki kusikia ukweli. Mtu mkubwa eti mama aliniambia, mama aliniambia aje. Hebu muite akuje huku.
Hebu kuja hapa wewe. Unatuacha tukijiongelesha hapa, unaenda unakuja, hebu kuja hapa.
Hebu akuje huku explain.
Mi sikuji kuongea na hao watu.
Kuja hapa.
Unanitia polisi juu ya maneno kidogo.
Kuja hapa.
Ai, sasa unanipigia nini? Unataka kuniumiza aje hivyo?
Kuja hapa. Hebu pita huku.
Hapana, na msipigane.
Hatupigani.
Sasa ninifuruta aje
Msipigane.
Buka hapo kwanza uongee.
hivyo kwa nguvu?
Buka hapo kwanza uongee wewe.
Sasa mimi nitaweza ongea aje maneno kwa polisi? Na mimi sijui polisi anatoka wapi.
So tusiongelele huku.
Eh, hatuongei na wewe.
Nataka kwenda kuongelea na
Unataka tuongelele huku?
Mimi siongei na polisi.
huko mbele.
Mimi nikuja kuongea na bwanangu.
Ongea na bwanako. Unajua hii ni kesi sasa hata imetoka kwa bwanako. Hii ni kesi ya polisi sasa hii.
Mimi hata
Acha nikwambie. Na okay, unaweza kataa kuongea huku, lakini huko mbele utaongea.
siwezi ongea.
Kwanza hebu nipatie simu yako.
Sikupei simu yangu. Ufanyie nini simu yangu? Hii simu ni yangu tu mimi mwenyewe.
Sio maneno yote ilijulikana kwa simu. Juu ya simu.
Ah ah, hii simu ni yangu. Sipatiani simu yangu.
Najua hata hii simu yenyewe mimi ndio nilinunua, naweza ichukua tu bado.
Na hiyo ndio mnapanga njama ya
Sasa hata kama ulininunulia simu.
Juu nilikwambia wewe unafaa.
Madam, kwa heshima nisaidie simu yako ndio tuendelee kuongea.
Sikupei simu yangu. Sikupei simu yangu.
Peani.
Sipei simu yangu.
Ni sawa. Kata kaa nacho. Ofisa itakuokoa. Hiyo simu ndio kuna maneno yote kwa hiyo simu.
Sikupei.
Na
Hebu kwanza tuelezee, anza kuongea kwanza, hebu tuelezee kwanza hiyo shughuli yote mlikuwa mnapiga ilikuwa ya kazi gani na mlikuwa mnataka kufanya nini na
kuna kitu ulikuwa unaniambia na wacha nikwambie hiyo mali ya mama aliniambia, hiyo kitu itakufunga milele. Unapangwa wewe ni mtoto mdogo.
Ofisa, wacha.
Muongeleshe bibi wako.
Umesema wewe ni ofisa, si ndio?
Ya, na sifai kurudia.
Sasa wacha tu niwaambie sasa ukweli.
Okay, fanya hivi. Unajua kama unataka tuelewane. Nipatie simu and then tunaongea. Yeah, ukinipea simu and then hapo naweza kusikiza, tunaongea. Ama unless tuende tumalizie huko mbele, simu peane na huko.
Hapana, wacha tu tuongee maneno tu hapa hivi. Juu
And then tufanye hivi.
sitaki stori za mbele.
Unajua sasa unajua ushafika hapa sasa, hakuna venye utatoka hapa kama
Hata kama una delete vitu, naona kama una delete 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 tu, lakini simu nisaidie na simu and then tunaongea.
Pati simu yangu.
Sikwambii hata ufungue. Sikwambii ufungue sijui nini password, hapana, nipatie tu simu iko hivyo. Alafu maneno mengine ndo nikusikize. Ama unless tuende tumalizie huko mbele. Very simple.
Simu yangu bwana polisi, sikupei simu.
Najua tuko hapa quest time eh. Tuko na kazi ingine na pia kazi ya maana. Okay? Kuna raia wanangoja tuhudumie huko njia.
Simu basi kama ndio nataka.
Sasa hii simu kwa sawa.
Kama ndio nakupea stress ndio.
Kwa sawa. Good. Hii simu naona nimechukua simu ya bibi wako. So natusaidia kwa uchunguzi. Mkasema jamaa asikule kuku. Nini naweza mfanyikia kula kuku?
Ukikula kuku, si hata ulikuwa kwa daktari sasa alikukataza usikule kuku.
Huyu daktari wako ndiye alisema hivyo. Hizi dawa zote unaona hapa, hizi dawa nimepewa zingine jana hivyo juu mlikuwa mmenikoroga na huyo daktari, sijui mmemlipa ama mlikuwa mmemfanya nini.
Kwanza unajua jamaa alipelekwa jana akapima hospitali.
Sijajua.
Na hizo maugonjwa mlikuwa
Are you aware?
Sijajua.
mmeniekelea huko ni maugonjwa zingine tofauti na ugonjwa niliambiwa iko.
Jana ukatazwa kuambiwa asikule kuku. Sasa ndo nakuuliza tukileta kuku jamaa kule sasa hii.
Hapana, hafai kukula kuku. Akikula kuku ako na shida ya kifua mwaka sita ijayo.
Ni wewe utampigia kuku sasa hii tukiona hapa.
Makamasi itajaa kwa kifua na alikatazwa na daktari asiguze kuku.
Shindwe na hizo makama zako nasema inajaa kwa amani.
Ni kijana akufa.
Makamasi imetoka ya wapi?
Utakufa ukikula kuku, utakufa. Usijaribu kukula kuku.
Si afadhali akule akufe tu kuliko ile hiyo ni shortcut. Juu si tena mlikuwa mnapanga kumua.
Na nisijaribu ku miss hiyo dose. Every month akaa akikunywa, akikula damu period zangu. Na asiwahi kula kuku.
Na, okay, purpose ni nini mbona mkapatia hizo periods akule?
Sasa unajua huyu kitu ya kwanza hata ni kukudanganya na kudanganya, hata ongei ukweli. Juu sasa unaona hata ripoti ya daktari yenye si tulienda tena hospitali jana. Hii ripoti yenye ilitoka hata hakuna story na makamasi ama nini, si unaona hii story wanasema hepatitis, na hiyo hepatitis imetokana na hizi vitu zenye walikuwa wananiwekea kwa chakula. Sasa akianza kurudia hiyo story yao daktari wao mwenye walikuwa wamelipa hiyo ni uongo yote. Tuambie ukweli.
Hii ni sasa, hii ni medical report ya huyu jamaa ya jana. Na hapa sioni mahali amekatazwa any food, hapa tu ni alcohol umekatazwa.
Utuambie ukweli.
Hii ilikuwa ni idea ya mama. Mama ndiye aliniambia tufanye hivyo.
So hiyo kukatazwa kuku si eti ni kitu ya, si eti ni medical, so ni mambo yao.
Hiyo ni mambo yao hiyo.
Chunga hii
Unaona medical report si ndio hiyo yote hapo.
unaona hii karatasi? Hii karatasi tutaenda nacho, kukaa nacho, tutatoa copy ni kupeleka huko kwa station. Sasa nikuulize, ni idea ya mama. Na ulikuwa unaona kama ni idea nzuri?
Sasa mi sijui, yeye aliniambia tufanye hivyo juu ya mali, tukoroge, akae kama wazimu, tuchukue mali yake, akufe tu polepole.
Na ukakubali kuwa mzee wako.
Sasa sikukubali kumuua, but sikukubali kumuua.
Nikuulize,
Yeye aliniambia tumwekee kuchunga mapenzi.
kuchunga mapenzi. Lakini ukuona huyu jamaa alikuwa amekucheza nje, alikuwa anatafuta bibi mwingine huko nje.
Hapana, lakini sasa mamangu tu ndiye aliniambia.
Ni idea ya mamako.
Ni idea ya mamangu.
Nikuulize kitu, babako yuko?
Babangu yuko but anafanya kazi kwa hizi roli za Uganda.
But lakini si baba yuko?
Uganda ni
Mamako ungemuuliza umemkorogea mzee wako, amemkorogea babako hizo vitu periods.
sijawahi muulizia.
Lakini unakubali kuwa mzee wako, lakini mamako mzee wake yuko, babako sasa yani hajakorogewa hizo vitu.
Lakini aliniambia tu ni kuchunga mapenzi. Si hakuniambia hiyo ya kuua, lakini aliniambia ni kuchunga mapenzi.
Yaani uliangalia tu kuchunga mapenzi au kuangalia au kujali afya yake.
Hiyo ni kumaanisha
Sikuangalia
Umeipenda huyu mzee wako?
hiyo ni kumaanisha hadi baba yake ajui.
Umeipenda huyu mzee wako?
kabisa, mimi nampenda.
Unampenda? Na ukakorogea nini ukamtengenezea? Sasa sitaki kuimagine hizo vitu umekuwa ukikula mjamaa.
Karibu.
Habari yako?
Vizuri mama, umekuja.
Hiyo ni
Karibu.
Asante. Baba Lucas, kwani kuna shida?
Wewe unaona watu wakiwa na furaha huku.
nani huyu? Baba Lucas.
Mama ya msichana.
Oh. Yes, mama, habari yako?
Nzuri sana.
Ndio namuuliza hata ananiuliza kama kuna shida, unaona mtu amefurahia hapa hivi, hata wewe ukiingia unaona ako na furaha hapa.
Nilishindwa mbona msichana wako alikuja kulala huko nyumbani.
Hakukwambia
Hakuniambia.
na hujui.
Sijui.
Hebu muulize.
Shida iko wapi?
Mama, si ni ile vitu uliniambia tuwekee Baba Sam.
Vitu gani hivi?
Okay.
Hiyo period niambia tumwekee.
Nikuite mama nani? Nikuite nani jina yako?
Mama.
Mama Ann. Oh, Mama Ann. Aha, mimi naitwa Langat. And I'm a police officer. Mimi ndio nimekuja huku hata sijakaa. Ndio nikapata ripoti fulani, ndio maana niko huku. So si huko huku kuwasalimia hapa ama kuwatembelea, kuna kesi.
Unajua kuna haja mpitishe mama kando kando, afadhali umwambie tu kweli. Msichana hapa amesema kuna mambo mmekuwa mkipanga. Si hata kusema, ilipatikana, ilijulikana.
Mambo gani hiyo?
So communicate with your mom. Juu yeye mwenyewe ameongea. So sijui kama ni kweli.
Mfungulie roho venye umefungulia serikali roho.
Mom, ni ile deal yenye ulikuwa unaniambia tuwekeange huyu period every month ndio tupate mali yake, ndio tulikosania.
Nilikuambia lini?
Si mom, wewe ndio uliniambia.
Na mimi nilikulea kwa kanisa. Mimi ni mama mwenye nimeokoka.
Aki mom, usikatae. Mom, wewe ndio ulikuwa unaniambia nitufanye hivyo. Mimi hata sikuwa najua kitu ya kufanya. Lakini wewe ndio ulinishawishi tufanye hizo vitu.
Mbona unaniwekelea mambo yenye sijui ya?
Mom, haki usikatae. Mom, ni wewe uliniambia tufanye hivyo.
Nilikuambia lini?
Mama, nikuulize. Huyu ni in-law wako, si ndio? Tuseme pia ni kijana wako, si ameoa yule msichana wako? Ulikubali ndoa yao iendelee? Ulikuwa umekubali?
Eh. Hata huyu kijana hajaleta mahari na nilisema tu acha akae wajipange kwanza.
Hawajaleta bado.
Bado.
Lakini unamtambua kama ni in-law, si ndio?
Eh.
Okay. Na sasa kuna haja gani uingilie ndoa yao kama wawili wapendanao waliamua kupendana, si ndio?
Sijaingilia.
Kuna haja gani uvunje ndoa yao? Upendi uone msichana wako akiishi vizuri?
Napenda.
Sasa hii tamaa, kuna tamaa, sijui mnataka nini, mnataka.
Wewe tushaikosana, nishaikukosea heshima hata siku moja?
Kwanza nimemwona eh?
Sasa juu sisi juu mahali si kuleta, mlikuwa mmeamua mchukue sasa mjichukulie wenyewe sasa.
Nilikuwa nimesema mjipange kwanza. Kama ningekuwa na hiyo maneno ningekuitisha hata mahari ulipe kwanza.
Na hujashindwa kulipa, si ndio? Nimemwona huyu ni mtu ako na mali zake kidogo, si mbaya. Sasa huyu msichana anasema uliingilia ndoa yake. Sasa sijui hiyo mambo ametuelezea sijui nini. Hata ni mambo ingine haipo sana. Sasa hiyo ni mambo gani? Ulisema mama alikwambia.
Mama ndiye ananiambianga kila kitu. Venye anafanya kwangu, yeye ndiye aliniambia tufanye hivyo.
Sasa jana ulienda ukamdanganya umefukuziwa nini?
Jana nilimwambia tu kila kitu.
Na ungemuuliza mama swali moja. Juu wewe ni mtu mkubwa. Amefanyia hivyo kwa mzee wake? Amepatia mzee wake kule hizo uchafu?
Sijawahi muulizia.
Mbona?
Mama.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.